Naam bwana, moja kati ya wadau wa mziki Mr Pimbi. Bwana Mr Pimbi bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na kolabo ambayo imefanyika hivi karibuni, moja kati ya kolabo mpya kabisa kati yake ZUCHU na IBRAH. Bwana, hii ni remix ya wimbo ambao IBRAH ameutoa unaokwenda kwa jina la Uhakika, moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana. Moja kwa moja bwana imembless IBRAH kupata kolabo na ZUCHU kwenye upande wa remix baada ya mafanikio ya wimbo huo. Sasa basi Mr Pimbi bwana amekuja kutia neno. Huyu bwana ni moja kati ya wachambuzi mahiri kabisa wa mziki huko mitandaoni, so amekuja kutia neno kuhusiana na hiki ambacho kimetokea.
Vitu ambavyo tunavisubiri kwa hamu kubwa sana sana kubwa sana, wakisubiri wimbo ZUCHU. Na mimi nina vitu vichache sana ambavyo nataka kushare. Kwanza ni lazima tutambue ubora wa wimbo wenyewe Uhakika. Mimi ukiniambia mwaka huu one of the best song, huwezi ukanitajia top 5 yako ukaacha wimbo wa Uhakika wa kwake IBRAH. Sasa kitu ambacho kitavutia zaidi ni kutokana pia na namna ambavyo mtu aliyeshirikishwa katika wimbo huo ambaye ni ZUCHU. ZUCHU ameshirikishwa katika huo wimbo, na hiki ndo kitu ambacho kitavutia and I hope kitapelekea wimbo kuwa pendwa sana. Hii remix inakwenda kuwa pendwa sana. Guys, nataka niwakumbushe kwamba ZUCHU ni moja ya wasanii ambao wako imara sana kwenye wimbo. Wana ubora mkubwa sana kwenye nyimbo za kujibizana. Anzia kwenye Inama waliofanya na Diamond Platnumz, rudi kwenye Mtasubiri aliyofanya na Diamond Platnumz, kuna ule aliyofanya na D-Voice unaitwa Baridi, kuna ule aliyofanya na Rayvanny I Miss You, kuna ule aliyofanya na Diamond Platnumz Wale Wale guys, na nyimbo nyingi kibao ambazo ZUCHU ameimba kwa kujibizana. Mimi sijapata kuona msanii ambaye ana ubora katika nyimbo za kujibizana, especially inapokuja swala la nyimbo za mapenzi, mahusiano. ZUCHU, she is the best. Mtu mwenye maua yake mpe. Sasa ZUCHU anaingia katika remix ya Uhakika, remix ambayo original version yake ni one of the best song, one of the best song ambayo imefanya vizuri 2026. So kwenye wimbo wenyewe tunaujua wimbo ni bora na wimbo ni mzuri. Watu wanasubiri ile combination ya ZUCHU, watu wanasubiri ile test ya ZUCHU anapokuwa ameshirikishwa. Watu wanasubiri kuona chemistry baina ya IBRAH pamoja na ZUCHU, ni nini kitakachofanyika hapo guys? This is so danger. This
Naam mtazamaji bwana, mambo ni mengi kweli kweli, na this time around moja kati ya story ambayo ina make headline ni kitu ambacho amekuja kukizungumza Mwijaku baada ya IBRAH kupata nafasi ya kufanya collaboration na ZUCHU. Kama unavyoelewa kwamba bwana, kupata kolabo na ZUCHU sio jambo jepesi. Wasanii wengi sana wanajua, yani ni kitu ambacho kinafahamika vizuri kabisa kwamba kibongobongo wasanii hawa wa Bongo Flava kupata kolabo na msanii yoyote yule kutoka WCB huwaga sio jambo jepesi, huwaga ni kipengele. Lakini IBRAH bwana amebahatika kutoa ngoma kali ambayo inakwenda kwa jina la Uhakika. Baada ya ngoma hiyo kupokelewa vizuri kutrend, ni kwamba ZUCHU amekubali kufanya remix ya ngoma hiyo na IBRAH. Kutokana na mafanikio na ubora wa nyimbo hiyo, ZUCHU amekunjua roho na tayari remix imeshatoka na watu wameipokea vizuri sana, huku verse ya ZUCHU ikiwa inasifiwa kweli kweli humo ndani. Lakini kwa upande wa Mwijaku bwana, mambo yamekuwa kidogo tofauti, kwani yeye Mwijaku anasema kwamba ngoma ni mbovu, inabidi wakarudie tena, waifute huko YouTube wakarudie tena, vinginevyo yeye ndo atapanda, yeye ndo ataamua kuifuta hiyo ngoma YouTube, kama the way ambavyo ngoma ya Mbosso ilivyofutwa na yule msanii mwingine.
Hapana ZUCHU, hapana, sijakuzoea hivi ZUCHU, sijakuzoea hivi. Hapana, rudi studio, umeharibu nyimbo, umeharibu nyimbo ZUCHU, hapana.
Sijakuzoea hivi Zuchu, rudi studio Zuchu. Na naamini ungeweza kufanya vizuri zaidi kwenye hii nyimbo, ungefanya vizuri zaidi. IBRAH kana Zuchu arudi studio. Zuchu ninayemjua hapana, eti mapenzi kwenye moja na mbili, hapana. Sijaipenda sauti uliyoweka hapa Zuchu, na kuamini unajua kuimba Zuchu, lakini kwenye hii hujaitendea haki nyimbo ya IBRAH. Bado nyimbo ya IBRAH ni kubwa kuliko REMIX. Rudi studio Zuchu, rudini studio. IBRAH, toa wimbo YouTube, toa kote ulipoposti, rudi studio, mwambie Zuchu arudi studio. Mkikataa kurudi studio, na iripoti nyimbo itolewe, na iripoti, kwa sababu mmoja kati ya maandishi ambao miandiko aliochukua Zuchu ni miandiko yangu. Kwa hiyo Zuchu, rudi studio. Sijakuzoea hivi Zuchu, we ni mkali Zuchu. Oho, umeme umekatika. Ah, Zuchu rudi studio bwana. Ah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na hayo ndo maoni ya Mwijaku, na hapa kuna page kadhaa zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho ambacho Mwijaku amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Mwijaku ametoa maoni yake kuhusiana na REMIX ya Uhakika ya IBRAH na ZUCHU na kumtaka ZUCHU arudi tena studio kuimba wimbo huo kwa sababu ameuharibu. Kwamba kupata kolabu na msanii wa WCB sio jambo ambalo linawezekanaga kiurahisi rahisi, lakini kutokana na ukubwa wa ngoma hii ambayo IBRAH ameifanya ni kwamba moja kwa moja imempa guaranteed win ya kufanya REMIX na ZUCHU. So mpaka tunapozungumza sasa hivi tayari ngoma imeshaachiwa kwa hewa, page mbalimbali zimesha ripoti, wadau wamekuwa excited, watu wameisifia tayari, tumeisikiliza na kusema ule ukweli, ZUCHU bwana ni mmoja kati ya wanadada ambao wana uandishi mzuri mno hapa Tanzania. Bwana, ngoma hii nimeisikiliza mara tatu tokea ilivyotoka na mashairi ambayo ameyaweka ZUCHU humu ndani bwana yanasisimua kweli kweli, yani lazima upate goosebumps. Sasa kwa mujibu wa wadau tayari tumekutana na comment nyingi sana, watu wakiwa wanaisifia ngoma hii jinsi ambavyo ZUCHU ameonyesha, yani ni kama vile ameiboresha. Tunajua kwamba kuna REMIX nyingine ambazo waga zikifanyika waga kama vile zinashusha ngoma, ngoma inadorola kidogo, lakini kwa hii hapa iliyofanyika na ZUCHU ni moja kati ya REMIX bora kabisa, na watu sasa hivi wameshaanza kurequest kupata music video ya hiyo REMIX ya Uhakika kati ya IBRAH na ZUCHU. Bwana ZUCHU bwana, kwa kifupi ni kwamba ameonyesha umahiri wake jinsi gani ambavyo yeye amekwiva katika swala zima la uandishi, na obviously nadhani kila mtu ambaye ni shabiki wa ZUCHU atakuwa proud na kile ambacho ZUCHU amefanya katika hii ngoma. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya hii ngoma kuachiwa huko katika platforms mbalimbali, na anaweza kukwambia ukweli tu ni kwamba bwana, ngoma ya Mbosso ambayo inakwenda kwa jina la DJ sasa imepata mshindani rasmi. Kiukweli ni kwamba hii ngoma inaonekana kabisa dhahiri shahiri kwamba itasumbua sana ndani ya mwezi huu hapa wa sita. So comment ni nyingi, kila mtu ameeleza jinsi gani ambavyo amependa the way ambavyo ZUCHU ameimba, the way ambavyo ZUCHU ametulia, the way ambavyo ZUCHU ameiboresha ngoma hii. Bwana, hii ni kolabo ya pili kama sikosei tokea alipofanyaga kolabo na Pateni. Ni kwamba mtu mwingine amekuja kumbless ni IBRAH. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, nataka nikuelezee, lakini pia vilevile kiundani kuhusiana na kolabo hii ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia hapa. Yes.